Siasa sasa wawe watendaji, watekelezaji na wasimamizi sahihi, wampe msaada mkubwa rais. Viongozi wote wa kisiasa wampe msaada mkubwa rais, wampe msaada mkubwa, waipe msaada mkubwa serikali, watoe misaada mikubwa na majukumu yao watekeleze vizuri kwa jamii ambayo inawapa nafasi hizo. Tunapowachagua viongozi basi wawe na majukumu, watekeleze majukumu yao, kwamba mimi mbunge wajibu wangu huu, uwezo wangu huu, limiti yangu hii. Waende wakashauri kama ambavyo wanashauri. Kwa mfano jimbo letu hili tumepata mambo mengi sana, tumepata mambo. Tulikuwa hatuna umeme hapa, tulikuwa hatuna umeme, lakini sasa hivi nakwambia umeme unawaka na Ndete, umeme unawaka Kibata. Mbunge alikwenda kuomba bungeni, waziri wa umeme Doto Biteko ndo alikuwa wa umeme, umeleta umeme. Na Njilinji umeme upo, Likawage upo, na Mbondo upo, polini kabisa huko Komba tu. Tena nataka nikupe historia, siku uliowashwa umeme nani na Mbondo kule wanyama wengi, basi siku 7 hakuna mnyama aliyolala, kwa sababu ikifika usiku umeme unawaka, wao wanafikiri mchana. Ikifika mchana umeme unazima, unawaka jua. Siku ya 7 mimi nilipita na pikipiki na kwenda kukagua miradi yangu huko, nimewakuta komba wameanguka. Nilipiga lesi ile pikipiki yangu, nilipopiga lesi komba wale wote waliamka, alafu nilivaa nguo ya kijani jani. Sasa sijui walikuwa wanasema CCM oye au sijui lakini walisimama miguu wakafanya namna hii. Kwa hiyo mpaka wanyama wananufaika kule. Na sasa hivi washaanza kuelewa umeme, wanalala tu, umeme unawaka na wao wanalala. Kwa hiyo umeme umeshafika, tunashukuru. Lakini tulikuwa na changamoto ya barabara. Mbunge wetu ameongea bungeni. Alikuja waziri wa ujenzi akasema barabara hii hapa nataka ihakikishe inatoka njia 4 Kipatimo inatokea Nyamwage kule kwenye jimbo la Mchengerwa hapo. Ikitokea dharura huku Goma inatoka kule mpaka Nyamwage Kipatimo inatokea njia 4, watu badala ya kuzunguka Songea. Kwa hiyo manufaa makubwa sana tumepata. Shule tulikuwa hatuna kama nilivyozungumza mwanzo, shule sasa hivi. Sasa hivi kila kata katika wilaya ya Kilwa ina shule. Na inakimbilia kuwa shule mbili mbili kila kata. Somanga kuna shule 2, Tingi kata Tingi 2, Mingumbi 2, sijui Chuma secondary school 2, sijui Masoko secondary school 2. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana kwa jinsi wanavyopeleka hoja serikalini na serikali inavyotekeleza wajibu wake. Lakini la mwisho tunayo madaraja hayo. Tuna madaraja haya mawili, Wizara ya Ujenzi, bajeti iliyotengwa na Mheshimiwa Rais bilioni 140. Daraja zile ambazo zitajengwa pale zikisha, ukipiga picha ukipeleka Japani mtu atakwambia hii sio Tanzania hii. Sijui umeelewa si? Madaraja mazuri sana tena ya kisasa ambayo changamoto itakwisha kama ilivyokwisha changamoto ya Rufiji. Mimi mpaka nazaa mtoto wa 8 huwezi hizi. Lazima ukalale darajani. Tukawa tunaelezwa hapa kuna daraja juu kwa juu, tukasema haiwezekani. Daraja ile pale imekwisha, na ndio kitu ambacho namkumbuka sana Mkapa kwa daraja lile. Ile daraja la Mkapa lile. Sasa hivi unatoka Dar es Salaam saa 12:30, saa 4 uko wapi? Uko Somanga. Kwa hiyo tunaamini na hili litawezekana, daraja safi. Amekuja huyu ndugu yetu juzi juzi, nani huyu bwana nani, bwana Ulega. Amewapa maelekezo vizuri wa kandarasi. Ulega kaja, mbunge kaja na waziri mkuu kaja. Na ametoa maelekezo pale waziri wa ujenzi kwamba daraja kabla mwezi wa 10 iwe imekwisha na usumbufu huu uwe umekwisha. Kwa hiyo napenda kuwaasa vijana wenye mamlaka ya kisiasa watekeleze wajibu wao, wapeleke hoja, madiwani wapeleke hoja kwenye council, wasimamie miradi, waangalie wakuu wa idara wanafanyaje, wanatekelezaje, viwango vya vitu vinavyotekelezwa vikoje, ndio majukumu yao. Lakini mpaka sasa bado wako safi sana na bado tuna mategemeo makubwa sana. Na kwa sisi watu wa mkoa wa Lindi tukiangalia Tanzania ya wakati ule na sasa hivi, tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu na kuishukuru serikali, kwa sababu sasa hivi serikali imetupia macho mane. Kilwa kulikuwa polini kaka. Mtumishi wa serikali alikuwa anakaa wiki 2, wiki ya 3 anaomba likizo arudi kwao. Tena anajigharimia mwenyewe. Lakini sasa hivi wafanyakazi Kilwa wanafanya mipango ya kuhamia, kwa sababu kuna kila neema na neema yake ziko open. Hapo linajengwa soko la samaki hapo la kisasa Somanga, samaki au gesi iko Songosongo hapo.
Misitu iko na Mbondo huko Njinjo mpaka Kandawale. Maji kaka ya bomba yalikuwa hakuna kipindi hiyo. Unakwenda kusimani na ndoo na kata ya nazi unatoboa. Unamkuta kenge amekaa na kunywa maji saa 7. Kenge jicho lake moja nafika jiwe la nusu kilo lile, kama umemkuta kakasirika kenge. Kwa hiyo mpaka anywe kenge maji, akishaondoka ndio unachota wewe. Utakasirika kwamba amekaa kenge, utaenda kuyapata wapi maji? Lakini sasa hivi maji ya bomba tunayo kwenye misikiti yote, watu tunatawadha kwa maji ya bomba. Kwa hiyo bado niseme kwamba nawashukuru sana vijana kwa usimamizi wao, ila umakini zaidi wanataka waongeze yale maagizo wanaopewa wayatekeleze, kwa sababu